Leo kote duniani siku ya wapendanao inaadhimishwa kwa mbwembwe za aina yake. Ni siku ambayo hutawaliwa na kadi, maua mekundu, aina tofauti ya zawadi na shamra shamra za mapenzi. Mzizi mkuu wa siku hii ni kusambaza upendo. Nchi tofauti huadhimisha siku hii kwa njia tofauti. Kwa mfano, huko Japan ni wanawake ambao huwazawadi wanaume. Nchi ya Argentina husherehekea siku hii kwa wiki nzima. Na je, humu nchini ni nini haswa hufanyika au maoni ya Wakenya ni yapi kuhusiana na siku hii, wakiwemo wafanyabiashara? Je, wanasema nini kuhusu masuala nzima la siku ya wapendanao? Celine Nyangeri anatuandalia taarifa hiyo ya siku ya wapendanao.
Kwa wengi, Februari tarehe 14 ni siku ya kudhihirisha mapenzi au mahaba kwa njia tofauti tofauti. Siku ya wapendanao ni siku muhimu ya kuonyesha hisia za kimapenzi ambazo hazionyeshwi kila siku, kama vile pata zawadi aina mbalimbali ikiwemo chokoleti, maua, mvinyo au pia kutoka na kupata kujivinjari katika sehemu za burudani na kula. Baadhi ya Wakenya wamejitokeza kusherehekea siku hii na kutoa hisia zao kuihusu siku hii spesheli.
Hii siku ni siku special kwa wapendanao, familia, marafiki, na nimeitenga hii siku ikiwa itakuwa siku special kwa mpenzi wangu na wale ninaowapenda.
Siku ya leo naweza sema kuhusu watoto wetu, juu hao sasa ndio wanajua Valentine sana, ndio wanajua vile upendo. Niwaambie upendo ni kukaa na mtu mnapendana na mnaomba Mungu mkae miaka mingi.
I want people to buy flowers for their lovers and so to express their love to their loved ones. Yeah, those are my opinion.
Katika mtaa wa Kawangware, Wakenya wengi wako katika harakati za kuwanunulia wapenzi wao maua. Esther Jata, mfanyabiashara wa Kawangware, amekuwa kwenye ndoa kwa miaka 30 na hajawahi pokea maua kutoka kwa mpenzi.